Kuna kosa ambalo watu wengi hufanya katika hatua za mwanzo kabisa za kudesign nyumba zao, na hilo kosa linawagharimu na kupelekea kuto kufurahia nyumba zao pindi wanapokuwa wamemaliza. Kuto kuzingatia privacy au usiri katika nyumba ni kosa ambalo watu wengi limewagharimu, ambalo linasababisha mpaka wasiweze kufurahia nyumba zao. Privacy katika nyumba au siri ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa considered wakati wa kudesign nyumba yako ili uweze kuifurahia nyumba yako pamoja na uzuri wa nyumba yako. Privacy ni kitu ambacho ni cha muhimu. Mfano, position ya master bedroom. Position ya master bedroom ili uweze kuenjoy nyumba yako, kwa sababu hicho ndio chumba cha baba na mama. Hakitakiwi kuwa jirani na wageni, chumba cha wageni haitakiwi kuwa jirani na chumba cha watoto au makorido ambayo yanaunganisha hivyo vyumba au hizo sehemu yanatakiwa yasiingiliane na master bedroom ili uweze kuifurahia nyumba yako na kuhakikisha usiri katika nyumba umezingatiwa. Position ya laundry room au sehemu ya kufulia, chumba cha kufulia, ili kurahisisha matumizi yake katika designing, it is better ikawa upande wa nje wa nyumba yako na mlango kabisa ukaelekeza nje ili kurahisisha matumizi yake kuliko ikiwa iko ndani. Position ya choo au public toilet katika nyumba yako kinatakiwa kisiwe jirani na jiko, kisiwe jirani na dining, kisiwe jirani na sitting room, ikawa sehemu ambayo inaonekana onekana, kwa sababu mtu akienda chooni unajua vitu ambavyo anaenda kufanya. Lakini pia isiwe mbali sana na nyumba yako, yani isiwe sehemu ambayo imejificha sana, ili kurahisisha yale matumizi kwa watu ambao wanakaa katika hiyo nyumba, au hata kama mgeni ameingia anaweza kukipata hicho choo kwa urahisi sana, kwa sababu public toilet ni choo kwa ajili ya wote, wageni na wote ambao wanakaa pale nyumbani. Nyumba kuwa nzuri ni zaidi ya muonekano. Mpangilio wa vitu ndani au vyumba ndani unamata sana kuliko hata muonekano wa nyumba. Muonekano wa nyumba ndio unaweza ukaonekana mzuri, lakini kama matumizi yake ya hiyo nyumba ambayo inaonekana nzuri hayakurahisishii au yanakuletea shida, inakuwa ni changamoto hata wewe unaokuwa unaishi katika hiyo nyumba. Kwa hiyo unapo design nyumba yako, hakikisha unazingatia hivi vitu ili uweze kurahisisha matumizi ya nyumba yako. Privacy unazingatiwa, usiri wa nyumba unazingatiwa. Na sisi BLC Home tunapokuwa tuna design nyumba zetu, tunahakikisha kwamba tuna design nyumba ambayo ni nzuri, ya kisasa, ina muonekano mzuri, lakini pia tukizingatia matumizi ya wale watu ambao wanakuwa wanaishi katika ile nyumba. It is just about appearance, na matumizi yake pia tunazingatia kitu hicho. Karibu BLC Home. Tunajihusisha na kudesign nyumba za kisasa na majengo mengine, apartments, shule, hospital, kila aina ya jengo ambalo unalijua, na ujenzi pia na huduma nyingine za real estate. Karibu ofisini kwetu kwa ushauri uweze kupata, na tunatoa ushauri bure kabisa. So karibu sana wateja wetu, tunawapenda.